Jumba la ghorofa tano limedidimia katika kijiji cha Mugumo-ini, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Jumba hilo ambalo ujenzi wake ulikuwa karibu kukamilika limeegemea upande mmoja, hali ambayo ni hatari. Hakuna aliyejeruhiwa kwenye kisa hicho, ingawa jumba hilo ni hatari na huenda likaporomoka wakati wowote. Maofisa kutoka kitengo cha polisi cha ujasusi na wale kutoka mamlaka ya ujenzi wameanzisha uchunguzi ili kubaini kiini kamili cha mkasa huo.
Nilisikia tu sauti ya kama nini nyumba inapomoka, nilikuwa nafikiria ni ukuta yangu inaanguka. So wakati tulichungulia tukaona vumbi imejaa kwa dirisha ya bedroom, kutoka ndio tukaona hii nyumba ndio inaanguka. Yeah.
Ni nyumba ya ghorofa ngapi na zimesink?
Nyumba ni ya ghorofa 5. Nyumba floor mbili ndio ziko chini. Ziko chini na pila zake zimevunjika vunjika.
Niishi na kila kitu, na ni mtu mmoja tu alikuwa anaishi huko, mwenye tu alikuwa anaangalia hiyo nyumba. Yeah, sasa
Ni nyumba ya ghorofa ngapi?
ni nyumba ya ghorofa tano, ghorofa mbili tu ndio zimesink kwa sasa. Yeah.
Kuna yeyote amejeruhiwa? Polisi wamefika?
Polisi wameshafika hapa, hakuna yote amejeruhiwa. Mwenye alikuwa anaangalia tu peke yake ndio tu, hata hajajeruhiwa pia yako sawa. Yeah, hakuwekwa hapo.